Tena amina. Fundisho ndio inafungua mlango wa muujiza. Ndio maana anasema imani chanzo chake ni kusikia. Kusikia kunakotokana na neno la nani? La Kristo. Kwa lugha nyingine kunakotokana na mafundisho ya Mungu. Ndio imani inaanzia hapo. Sema tena amina. Sema tena amina. Na kwa sababu tunaamini, ndio maana tunanena. Sema napokea neema katika jina la Yesu. Sema napokea neema katika jina la Yesu. Mathayo 4:23. Mathayo 4:23.
Mathayo 4:23. Naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote, akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme,
Akifundisha katika masinagogi yao na kuhubiri habari za ufalme
na kuponya ugonjwa na udhaifu wa kila namna katika watu.
Na kuponya ugonjwa, udhaifu wa kila namna katika watu. Kuna magonjwa, kuna udhaifu wa kila aina katika watu. Lakini cha kwanza alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, aliwafundisha akawaponya. Tena mafundisho, tamani kufundishwa, usio mstaarabu. Yaani kama ni padri, sijui ni papa, ndio unakuja Jumapili umekaa, utasubiri tena Jumapili, utasubiri Jumapili nyingine, utaendelea kukaa kwenye giza. Ndio maana watu walio na Mungu, hata ukisema nina ibada ya mafundisho ya Sunday school, sema watakuwepo, kwa sababu mioyo yao inatamani kufundishwa. Sema tena amina. Sema tena amina. Hawana kiburi cha kuangalia nani anafundisha. Mioyo yao iko tayari kujifunza, na kwa sababu iko tayari kujifunza, wako tayari kulipa gharama ili wajifunze. Sasa leo kanisa wengi tunataka muujiza, hatutaki kujifunza. Wengi tunahitaji maombezi, hatuhitaji mahudhurio kanisa. Tunakuwa tunaombewa, tunaenda. Na ndio maana shetani huwa anatufuata kila siku. Mathayo 6 mstari wa 33.
6:33. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote.